Karibu mtazamaji. Naibu Rais William Ruto ameendeleza kampeni yake kutaka vyama tanzu vya muungano wa Jubilee kuvunjwa na kujiunga na chama cha Jubilee. Akizungumza huko Nyandarua, Ruto alisema kuwa chama cha Jubilee kitakuwa imara tu endapo kutakuwa na umoja. Wabunge wa Jubilee waliohudhuria hafla hiyo wakijumuisha Ferdinand Waititu wamesema kuwa watamuunga mkono kugombea urais katika mwaka 2022. Kadhalika walionyesha matumaini kuwa watashinda kiti cha useneta wa Kericho katika uchaguzi mdogo utakaofanyika mwezi ujao.
Tushakubaliana tayari, wale tulikuwa URP tunakuja Jubilee, wale walikuwa New Ford Kenya wamekubali wanakuja Jubilee, wale wa Ford People kutoka Kisii wamekubali wanakuja Jubilee, wale wa UDF kutoka huko Kakamega wamekubali wanakuja Jubilee. Hata basi ya Kiraitu anasema anakuja naye Jubilee. Sawa sawa. Na TNA sote tunaenda Jubilee. Tuwe na kiongozi mmoja Uhuru Kenyatta na serikali moja, tuwache mambo ya migawanyiko.
Chama hii tumeingia Jubilee, ndio tutapatia huyu deputy president yako hapa 2022 asimame rais wa Kenya hii, na sisi wote tumekubaliana.
Hata labda tuende na Turaga kule Kericho, labda watu wa Kericho hawajui Turaga, wananchi wa Kinangop mnajua Turaga, ili tupeleke maombi na pia tuwaombe kura wasije wakaibisha Jubilee.
Na tukiendelea na masuala ya siasa, mkutano wa ODM wa kumpigia debe mgombea wa kiti hicho katika uchaguzi mdogo wa Malindi ulikumbwa na vurugu katika eneo la Shela. Baadhi ya vijana wanaodhaniwa kuwa wanaunga mkono wapinzani wa CORD waliwazomea gavana wa Kilifi Amason Kingi na mwenzake wa Mombasa Ali Hassan Joho. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi na Ali Hassan Joho Mombasa pamoja na viongozi wengine kutoka pwani ya Kenya walifika hapa katika uwanja wa Shela kumpigia debe mgombea kiti kwa tiketi ya chama cha ODM. Wanasiasa waliohudhuria kikao hiki walipoanza kuwahutubia wakazi, tofauti ilidhihirika kwa vijana hawa ambao walikuwa wanaimba nyimbo tofauti kabisa.
Na msimamo wetu sisi ni ODM.
Jinsi mkutano ulivyoendelea ndivyo mambo yalionekana kuzidi unga. Purukushani na mshike mshike ukazuka hapa. Wana ODM wakachukua fursa hiyo kuwalaumu vijana ambao wanadai wanatumiwa na wana Jubilee kuwasuta, huku wakisema siasa hii imepitwa na wakati.
Na wabunge wengine iliyoendesha mkutano huu, manake saa hii kuna mikutano 22 ya ODM ambayo inaendelea, sawa?
Mwangalie Amason Kingi, gavana wa Kilifi County, anadanganya umma kwa pesa kidogo ili watu kusudi wauane. Jamani, tunasema hatufai Amason Kingi, hatufai tena.
Ikiwa umetumwa kwa mkutano huu kwa sababu umelipwa, tunakwambia ole wako, maanake mheshimiwa hatatiwa ndani wala kushikwa, utashikwa wewe.
Tusifanye makosa sasa kwa sababu ya kujifurahisha nafsi zetu ama kumfurahisha mtu binafsi, ukajiweka pahali pabaya kwa miaka mingine 50 yanayokuja.
Kampeni hapa ndio zinazidi kupamba moto na kinyang'anyiro hiki kinatazamiwa kuwa kati ya ODM na JAP mnamo Machi 7. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Wanaogombea wenyekiti wa chama cha wanasheria nchini leo watakuwa na mjadala katika kipindi cha KTN cha Checkpoint na Yvonne Okwara. Wagombea hao ni James Aggrey Mwamu, Isaac Okero na Allen Gichuhi. Uchaguzi utafanyika Jumatano wiki hii. Basi mtazamaji, usikose kuungana naye Yvonne Okwara katika makala hayo ya Checkpoint ifikapo mwendo wa saa 3. Na tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya kujisajili kama wapiga kura ili kuleta mabadiliko wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza mjini Ukunda, Kalonzo alikosoa vikali uongozi wa serikali ya Jubilee na kuihusisha na ufisadi. Katibu mkuu wa Wiper ambaye pia ni seneta wa Mombasa Hassan Omar aidha alisisitiza hoja hiyo na kusema kuwa serikali imewatelekeza Wakenya.
Kiongozi vile unavyomwachilia kuibie ndivyo atazidi kuiba hata zaidi. Na ndawa ya kiongozi aina hiyo ni kumng'oa aende nyumbani, na huwezi kumng'oa kwa silaha, ni kura yako.
Wale ambao hawana imani kwamba kura zinaweza kutupatia uhuru, Kama hawana imani kwamba kura zinaweza kutuletea ukatiba, na waomba vijana wetu wa Pwani, jiandikisheni kura kwa halaiki, tuwatoe kina Uhuru kwa fujo, alafu muone maendeleo yatakapokuja. Na mimi nawapa ahadi yangu.
Tumegundua kuna wengine hivi sasa kupitia refari wetu IEBC ambao wana njama nyingi sana. Ndio unaona ile BVR kit haitulii. Unaambiwa iko pale Mkwakwani, inafika pale saa 4 na saa 6 haipo. Inaenda Mwakigwena saa 3, saa 3:30 imehamishwa. Sehemu zingine zimepatiwa siku moja, zingine zimepewa siku 6.
Zaidi ya wafungwa 25 wa gereza la Voi walibatizwa katika hafla ya kufana iliyoandaliwa na wachungaji waliowahubiria. Wafungwa hao ni wale waliokubali kuishi katika maadili ya Kikristo. Usimamizi wa gereza hilo umekuwa ukishirikiana na viongozi wa makanisa ambao waliwahubiria wafungwa hao.
Wafungwa zaidi ya 25 walipanga foleni ya hatua ya kuanza maisha mapya.
Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mmoja mmoja wakaingizwa kidimbwini katika ubatizo. Wahubiri wa makanisa tofauti mjini Voi ndio walioendesha ubatizo huo baada ya kuwapa mafunzo ya Kikristo.
And this event had been organized by our prisons SDA chaplaincy in conjunction with our SDA, the local church within. And it's for the purposes of spiritual formation of the inmates, those who are willing, after they have been preached to by our catechists.
Unajua, labda mtu akiwa akifika hapa nafikiria ametupwa, ameachwa, lakini kuonyeshana upendo pamoja nao, kuwashirikisha katika kumjua Mungu ndiye anayewasaidia. Kuna wengine wanaweza kuwa kifungo cha hapa, lakini mioyo yao iko wazi, na kuna wengine ambao hawako hapa, lakini wamefungwa na vifungo vya shetani. Kwa hivyo jambo zuri, tumeshirikiana nao, wamejitoa, si mara ya kwanza kufanya hivi, na ninashukuru haswa mamlaka kuturuhusu.
Wasimamizi wa gereza hilo wakishirikiana na wahubiri hao walifanya hivyo ili kuwarekebisha tabia wafungwa hao na kuwapa matumaini. Wafungwa waliopata kubatizwa ni wale waliobadili tabia na kuokoka. Baadhi ya mafunzo ambayo wamekuwa wakipokea kutoka kwa wahubiri hao ni umuhimu wa kusamehe ili waishi maisha mema wanapoachiliwa kwa jamii. Wahubiri hao wakitoa wito kwa jamii kwa kubali na kuishi nao vyema wafungwa walioachiliwa. Agnes Penda, KTN News.
Na sasa tuelekee nchini Uganda. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Forum for Democratic Change FDC, Kizza Besigye amepinga matokeo ya uchaguzi wa rais nchini Uganda na kuiomba jamii ya kimataifa kuunda jopo la kuchunguza kilichojiri. Wakati huo huo, Rais Museveni alifutilia mbali sherehe za ushindi zilizokuwa zimepangiwa kufanyika hapo jana na badala yake kuomba wazazi kuwarudisha watoto shule.
That the results of the presidential elections must be rejected by all who believe in democracy and certainly by the international community. Two, that an international commission should be established to audit the results of this election as soon as possible so that there is an independent account of what happened in this election.
Ufugaji wa ndege wa kipekee ni biashara ambayo imempa mwanamke mmoja huko Nyeri umaarufu wa aina yake pamoja na pesa za kutosha za kukimu mahitaji yake. Ndege wake si wa kawaida na baadhi yao wanagharimu hata shilingi 10,000 kila mmoja. Mwanahabari wetu Carol Nderi ana taarifa hiyo.
Kilichoanza kama hatua ndogo tu ya kujitafutia hela za kujilisha kwa kuwa wanawe ni wakubwa na wanajitegemea, sasa kwa Teresa Macharia kutoka kijiji cha Shorongi, Nyeri, ufugaji wa mseto wa ndege ulimfungulia milango ya heri. Akaanza kuzoa hela kutoka kwa biashara hiyo, kuuza ndege wenye asili ya tofauti sawa na mayai yao. Ndege hao wana majina ya kigeni.
Hii ni sio kia kike, iko na miezi 8 na mayai yake moja ni 200.
Tukisalia kwenye masuala ya gharama, baadhi ya ndege wake wanagharimu hata shilingi 12,000 kwa ndege mmoja.
Hata ukiita mtu mwambie mimi niko na kuku nataka kuuza ya nyama, watu wanakuja haraka sana. Hata juzi kulikuwa watu walikuwa hapa walinunua bantam Kifaranga ya bantam nikauzia wa kama 5 hivi kwa shilingi 1000 moja moja. Hata walinunua mayai ya kanga kama mayai 20, 2000. Niuzia moja 100 moja. Lakini zamani hii mayai ya kuku tulikuwa tukiuza 200.
Tuko na ndege ya aina mbalimbali, tuko na kanga, tuko na Egyptian goose, tuko na hata quails tulikuwa nazo, lakini hiyo iliisha.
Ni biashara aliyoanzishiwa na mwanawe miaka 4 iliyopita na tangu wakati huo imeimarika kwa viwango vya juu.
Unajua hii kazi mzuri sana kwa sababu unasikia mtu akikuja anataka kifaranga ya bantam moja ni 1000. Akinunua bantam mzima ni 5000 ama 4000.
Na je, changamoto ni zipi?
Magonjwa iko tu, lakini lazima ung'ang'ane na hii magonjwa. Unajua kwa sababu mimi nakaa na hii faranga kwa hii ndege kwa muda mrefu, hata mimi nilikuja kujua dawa yake ni nini.
Wanunuzi hutoka mbali kuja kuwanunua ndege wake, na Bi Macharia anawahimiza watu wengine kujaribu bahati yao katika biashara hii, mradi tu wajue watakakotoka wateja sawa na soko lenyewe.
Ndege yote mimi naweza weka, lakini ile mimi siwezi weka ni inaitwa ostrich kwa sababu hiyo inataka shamba kubwa.
Yai kama hii moja ni shilingi 200. Na kwa hivyo huwezi kukula hiyo shilingi 200 kwa kufika tu, lazima uende uilalishe itoke kuku ingine, alafu hiyo kuku unauzia mwingine, unauzia mwingine.
Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Timu ya Telkom Orange ndio washindi wa ligi kuu ya magongo ya humu nchini. Telkom wametoa ushindi huo huku ikiwa imesalia mechi zaidi ya 10 kabla ya ligi kukamilika. Telkom ililaza timu ya JKUAT mabao 7-0 na kutoa ushindi wa mechi ya leo. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Timu ya Telkom Orange ilichuana na chuo kikuu cha JKUAT huku wakifahamu kwamba ushindi kwenye mechi hiyo ungewapa ushindi wa ligi ya magongo humu nchini. Orange walianza mechi hiyo kwa kasi na kuchukua uongozi kupitia Jilanis na Samuki kabla ya Lilian Aura kuongeza la pili. Jane Ofula alitia kimiani la tatu katika dakika 20. Flavian Mutiva na Terry Masibo walifunga bao moja kila mmoja na kuipa Telkom uongozi wa bao 5-0 kuelekea muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili Telkom walizidi na mashambulizi na Jane Ofula akafunga la saba kabla nahodha Betsy Omala kutia kimiani la 8. Timu hiyo ambayo imefungwa bao moja tu msimu huu inaazimia kuendeleza msururu wa matokeo bora hadi mwisho wa msimu.
This was just a confirmation that we are still on the right of winning the league for the 18th time again. Our target is not the league matches. We use the league matches to gauge ourselves if we are ready to play in the club championship. And what happens is that we ask ourselves a simple question anytime we walk into the pitch. If a team like Nigeria was playing against a team that we've just played against, would they beat them with the same margin or more goals? And if you realize that they would have scored more goals, we work extra hard to make sure that we maintain a different kind of level.
We're very excited. We're loving, we are just kind of swimming into the moment and enjoying every minute of it. And as a team, we are just very happy about it.
It's just for us to work on our systems and to just keep getting better and getting more exposed.
Kwenye mechi nyingine, timu ya KCA iliibuka na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Green Sharks, huku chuo cha Kabarak kikipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Falcons. Robinson Okenye, KTN Michezo.